Viongozi wa serikali pamoja na wananchi wilayani Monduli wameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maji baada ya kufanikiwa kupokea na kufunga pampu ya kusukuma maji kutoka eneo la Ngaramtoni hadi wilayani Monduli. Wametoa shukrani hizo wakizungumza baada ya kufungwa kwa pampu mpya baada ya ile ya zamani kuharibika miezi michache iliyopita na kusababisha kukosekana kwa maji kwa kata tatu za wilaya ya Monduli, ikiwemo kata ya Monduli mjini, Engutoto pamoja na Lashaine. Pampu hiyo iliyolazimu kuagizwa kutoka nje ya taifa la Tanzania imefungwa Ngaramtoni ikisimamiwa na viongozi hao wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari, mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli Isaac Kopriano na viongozi wa chama pamoja na viongozi wengine. Baada ya kufunga pampu hiyo, viongozi hao wamesema.
Niwape pole sana wana Monduli kwa muda wa siku chache zilizopita hapo. Mimi nikiwa kiongozi mkuu wa kiserikali pale nawajibika kuwapa pole kwa adha ya maji ambayo iliwakuta. Haikupangwa, hakuna mtu alitaka iwe hivyo. Wilaya yetu ni kame, wote tunafahamu. Ndio maana maji tunayafuata huko Arumeru kwa miaka 20 sasa. Mradi mkubwa ulikuwa ni huu wa maji wa hizi pump enzi hizo za Mzee Lowassa 20 years ago, na tangu wakati huo Monduli haikuwahi kupata mradi mwingine mkubwa wa maji. Lakini leo tulivyo hapa tumesimama juu ya tenki ambalo linahifadhi lita milioni ngapi?
Milioni 10.
Lita milioni 10 na limeshakamilika, ndio maana tuko juu yake. Katika mradi mkubwa wa bilioni 520 kwenye mkoa wetu wa Arusha, serikali iliona kilio cha watu wa Monduli na ikaamua kudevelop mradi mdogo juu yake wa shilingi bilioni 16. Tangu miaka ile 20 iliyopita wakati ule Mzee Lowassa akiwa hapa, ndio huu mradi wa maji ukaenda kilomita 40 Monduli kutoka Arumeru. Monduli haijawahi kupata mradi mwingine mkubwa wa maji. Si ndivyo? Tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kupambana kwanza hii pampu moja irudi ianze kufanya kazi, lakini hali kadhalika tukaanza kupeleka maji Monduli. Tuliona hii adha ya mtu wa Monduli tuipunguze kwa kiasi fulani, kwamba ndio kweli tuko kwenye changamoto ya maji, lakini maji ni uhai kama anavyosema waziri kwamba maji hayana mbadala. Kwa hiyo tukaamua angalau basi tupunguze ile adha kwa maboza ya USA, maboza ya jeshi. Mpaka ile siku ya majeshi duniani mimi niliwaambia kitu pekee tunahitaji kutoka kwenu ni maboza asambazie watu maji Monduli, lakini vile vile pampu moja ikaendelea kusukuma. Kwa hiyo tulijitahidi kadiri ya uwezo, lakini wakati wote kisukuma, mnajua pampu iliharibika katikati ya wakati ambao haujapangwa, nje ya bajeti, nje ya utaratibu, lakini bado tukasukumana na serikali kwa sababu tunajua kwamba maji hayana mbadala. Wizara ya Maji, na kwenye hili nimpongeze Aweso pamoja na timu yake sana sana, very much. Wametusaidia haraka haraka, mamlaka wakatafuta nguvu haraka haraka, fedha milioni mia ngapi tumeagiza pampu tumeshughulikia, imepandishwa kwenye ndege. Tuliahidi kwamba Ijumaa tarehe 15 imekuja, 16 tumesafirisha, 17 tumeipokea, tumeifanyia hizo assessment na nini, tumekuja kufunga huku. Leo tunavyozungumza tarehe ngapi jamani? Tarehe 20. Maji tumeanza kuyasukuma Monduli, na mimi mwenyewe nimewasha button, na nyinyi ni mashahidi, mmesikia pampu imeunguruma. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, lakini sisi tunashukuru sana serikali kwa hili.
Kipekee kwa kweli nimshukuru Mheshimiwa DC Nassari. Wakati janga hili linatokea, bahati mbaya na mimi nilikuwa nje ya nchi kwa muda mrefu, lakini Mheshimiwa Nassari akishirikiana na viongozi wengine, mwenyekiti wa halmashauri na wengine, walisimamia kidete jambo hili. Walisimama kidete kweli kweli, angalau kupunguza ile hasira ya wananchi. Wananchi wana haki ya kuwa na hasira, wanayo haki kabisa, lakini tunasema jambo hili ni dharura, haikuwa hujuma ya mtu yeyote. Na mkurugenzi ametuelezea kitaalamu, hivi ni vyuma. Tuanza leo tuna mashine imetoka Ufaransa, tukaiwasha hapa, baada ya dakika 10 tukaambiwa tena kuna changamoto. Kwa hiyo hivi ni vyuma, tuwashukuru, walijitahidi wataalam, lakini kwa kweli usimamizi wa kamisa wetu Mheshimiwa Nassari hufanya kazi kubwa sana, nikushukuru, asante sana. Nimalizie nishukuru Wizara ya Nishati. Sababu tumekuja wakati tunaongea, tumefika mapema pale, tukawa tumefika, lakini ukawa kuna mgao wa umeme, kwa tukuweza kujaribu ile pampu. Lakini kuna juhudi zikafanyika za Mheshimiwa DC, lakini kabahatika kutoka kuongea na wizarani. Kaongea na wizarani, Mheshimiwa Waziri akanihakikishia kwamba angalau kwa wiki hii watu kutoangalia Monduli kwa jicho la huruma. Kwa hiyo nawasisitiza tena wataalamu na watendaji wa TANESCO, wamama Monduli wameumia sana kwa miezi mitatu. Tunaombeni jicho la huruma kwa wiki moja, angalau watu waone maji yakitoka.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia hizi fedha. La pili, najua Aweso kila akiangalia namba ya simu anakuta usumbufu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeitendea haki Monduli. Hakika Mheshimiwa Rais hajakuleta Monduli kimakosa. Amekuleta na unamwakilisha.
Hilo nasema kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, kwa sababu kimsingi umekuwa kila saa ukiangalia jinsi gani wananchi wa Monduli watapata maji, na leo haya matunda tunayaona, naamini mkono wako uko kwa asilimia kubwa. Na hakuna Aweso, napenda usemi wake mmoja unaosema hakuna mbadala wa maji, hakuna mbadala wa maji. Kwa hiyo leo mimi nashukuru na nafikiri leo Monduli baada ya muda mchache, masaa 5, masaa 8 watapata maji. Mimi nakuomba sana meneja wa AUWSA mkoa, mwambie meneja wa Monduli, hebu leo awafungulie watu maji. Yaani maji yakifika hebu afungulie bila, yani afungulie tu kote.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea kwanza mradi mkubwa wa bilioni 16 ambao utaenda kuhudumu kwenye vijiji 13 wilaya ya Monduli. Tunatoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa sababu ameenda kwenda kuiokoa wilaya yetu ya Monduli. Vijiji 13 ni vingi, tunaamini kabisa changamoto itaenda kupungua. Lakini leo hii tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla kupitia wizara yetu ya maji, kupitia kwa waziri wetu Juma Aweso, namna walivyoweza kutuletea hii pampu, na leo hii tunaenda kupata maji wilaya yetu ya Monduli katika kata zetu 4. Kikubwa wananchi walikuwa wanataka maji, na hata kelele za kwenye mitandao ni maji. Mwananchi wa kawaida hawezi kujua kama kuna pampu imeungua, hajui pampu inapatikana wapi, hajui gharama zake, yeye anachotaka ni maji. Lakini dhamira ya Mama Samia ni nzuri, kumtoa mama ndoo kichwani. Kama ni dhamira yake hiyo kumtoa mama ndoo kichwani, aliona ni vyema kabisa kutuwahi kuja kutuletea hii pampu ili tuweze kupata maji kwa wakati.
Sisi kama mamlaka pamoja na wenzangu wa RUWASA tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto ya upatikanaji wa kukosekana wa maji mji wa Monduli. Leo tumefunga pampu mpya ambayo kwa sasa inapeleka maji Monduli. Sasa sisi kwetu tunasema hii ni quick win ambayo ni short plan ambayo tumeiandaa kwa ajili ya maji yapatikane Monduli. Lakini long plan ni mradi mkubwa ambao tayari serikali inayoongozwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameisha idhinisha hela bilioni 16 kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto ya maji kwa wilaya yetu ya Monduli. Na ninavyoongea na tayari mkandarasi ameshapatikana ambayo ni Jandu, ataanza kazi muda sio mrefu. Wizara itafika I hope mwisho wa mwezi huu kusaini mkataba kusudi aanze kazi. Kwa sasa sisi watendaji ambao ni mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha pamoja na RUWASA mkoa, sisi tunatakiwa kusimamia huyu mkandarasi. Yaani hatupasi kuleta chenga chenga, ni kuhakikisha kwamba tunampa target lini akamilishe mradi wetu na wana Monduli waweze kupata maji. Hilo ndio kitu ambacho tunaenda kukifanya.
Shukuru kwamba baada ya usumbufu ya wananchi na usumbufu wetu wameweza kuhangaika na kuweza kupata pambo hili. Sasa ni matumaini yetu kwamba basi changamoto ya mgao wa maji itaenda kupungua kama alivyoeleza meneja wa AUWSA.
Niwaambie tu wananchi wa Monduli kwamba sisi kama viongozi wao tumekuja kuiona pampu hii mahali hapa leo kama mashuhuda, na tunapeleka ushuhuda Monduli kwamba hili tatizo la maji kama alivyosema meneja sasa linakwenda kupungua kwa 50%.